Tulipofika shambani salama kabisa bila kupata tatizo lolote, tumefika, tumeteremka, tumekaa, tumeanza kuliangalia shamba letu, tukaona kuna kipande katika lile shamba la hekta 420 linalimwa na pawatila moja pembeni. Sasa tukawa tumesimama tunaiangalia ile pawatila, hivi yule kweli analima ndani ya mpaka wetu? Kidogo tukamwona mtu anapiga kelele zile za wafugaji, hu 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 hu.
Nikaomba jamani, sio salama, tunaomba tuanze kuondoka maeneo haya. Tukageuza ule msafara, pikipiki zikawa mbele, gari ya kwanza ikawa nyuma yake. Mita 40 kutoka eneo tunaloanza safari, tayari uvamizi ulikuwa umefika. Walitokea watu 6 wakiwa na majembe, wakazuia msafara wa pikipiki mbele. Wakati huo kutoka kona zote ambazo kelele zimepigwa, watu wanakuja wakiwa wameshika, mwenye jembe anakuja nalo, mwenye fimbo anakuja nayo. Kwa hiyo marehemu anapokatwa na jembe la kwanza, tuliona mpaka anadondoka chini, lakini uwezo wa kumsaidia tulikuwa hatuna, kwa sababu na sisi tuko hatarini.
Msiba umetokea wakati familia inafuatilia haki za familia. Hili shamba kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya Tanzania, ardhi yote ni mali ya serikali. Hivyo mtu anamilikishwa ardhi kwa kukata ardhi. Toka mwaka 1987 tunalipia hilo shamba.
Ndugu zangu wameshambuliwa mapema, taarifa zimefika kwenye kituo cha polisi, hawakutokea kwa wakati. Tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, na kama wapo kwa ajili yetu sisi, na sisi tunapolipa ile shamba wanapata pesa kupata mishahara. Sasa Mama Samia asikie sauti ya wanyonge, alisikia ili alifanyie kazi, maana tumeweza kufurukuta muda mrefu, mambo yanazimwa chini kwa chini.
Mwenyezi Mungu akapate kushughulika nao kadiri ambavyo inawapasa, na mkono wa sheria kiserikali ninaamini hautawaacha salama, na wakaendelee kukamatwa wote ambao wamehusika na kuona kwamba sisi sote tukemee vikali vitendo vya aina hii, havifai kwenye jamii yetu. Na ardhi tumeikuta na tutaiacha, tusipotezeane uzima, tusitesane.
Tuache kuchukua sheria mikononi. Vyombo vya sheria vipo, tuacheni kuchukua sheria mikononi. Na wakati naongea hapa, kabla sijanyanyuka hapa, nilikuwa naulizia taarifa ya namna waliofanya kitendo hiki zinaendeleaje, namna ya kuwatafuta. Polisi wetu wa wilaya ameniambia wameshawakamata watu wawili na wanaendelea kuwatafuta wote ambao wameshiriki kwenye unyama huu, na hata baki mtu salama aliyehusika na unyama huu.